Tupo katika dirisha dogo la usajili. Mpaka sasa hivi tukiangalia kwa upande wa Simba Sports Club wameweza kufanya baadhi ya sajili kwa maana ya LADACK Chasambi, lakini tunaona Karabaka, lakini BABACAR Sarr tumeona wameleta, wamezingatia mahitaji ya mapungufu ya timu yao. Na unazungumzia vipi labda huyu usajili wa kimataifa wa maana huyu Msenegal?
No, tunaamini hivyo kwa sababu mara zote timu inapokuwa inasajili, maana yake inamsajili mchezaji ikiwa na matarajio anakuja kuongeza thamani kwenye kikosi. Lakini wote tunafahamu issue za mpira zinavyokuwa. Anaweza kaja mchezaji bora ametoka timu fulani akaja kwenye timu hii akashindwa kudeliver. Au anaweza akaja kwenye timu akiwa ni mchezaji wa kawaida akaonekana bora zaidi. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanamfanya mchezaji aimarike. Anakutana na wachezaji wa aina gani, benchi la ufundi wa aina gani, anakutana na kocha wa aina gani, anakutana na timu inacheza mpira wa falsafa ipi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kwa pamoja vinasaidia kumfanya mchezaji awe bora au asionekane kuwa bora. Na ndio maana kuna msemo unasema sio kila mchezaji anaweza kucheza kila timu. Kuna wachezaji ambao wanaweza wakawa bora kwenye aina fulani ya uchezaji wa timu fulani, na kuna wachezaji fulani wanaweza wakawa bora lakini wakienda kwenye aina fulani ya timu wasionekane kuwa bora kwa sababu ya aina ya mfumo au aina ya uchezaji wanaocheza haumsaidii huyo mchezaji kuwa bora. Kwa hiyo kwa usajili ni kitu kizuri, lakini kuja kwenye sasa kuleta matarajio yale ambayo watu wengi wanatarajia ni kitu kingine. Kwa mchezaji kama Chasambi ni kijana mdogo ambaye naamini Simba ni kubwa, ina pressure kubwa na imewasajili vijana wengi sana kwa siku za karibuni, lakini wameshindwa kufika kwenye climax. Ni kwa sababu ya mazingira ya timu. Simba ina mashabiki wana matarajio makubwa, klabu yenyewe ina mahitaji makubwa, inahitaji kucheza finali, nusu finali CAF Champions League, inahitaji kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo mazingira namna hiyo kwa mchezaji ambaye anashindwa kuhimili, ambayo mentally haiko strong, anaweza usione kilicho bora kutoka kwake. Kwa hiyo anaweza akawa anahitaji muda, anahitaji watu wa saikolojia na club kumsaidia kumjenga na kumpa nafasi ili aweze kuingia taratibu na kuweza kuzoea na kuhimili hizo pressure ili baadaye aweze kuwa bora na kuisaidia timu kuweza kupata matokeo.
Tuzungumzie kidogo squad ya timu yetu ya taifa. Siku chache zimebaki kuelekea katika michuano ya AFCON kule. Tunaona kikosi kimetangazwa na jana kimecheza mchezo wa kirafiki kule nchini Misri. Kwa namna ambavyo mashindano yenyewe yanaenda na timu ambazo tunaenda kukutana nazo.
Mashindano magumu, sisi bado sana, ingawa tumefuzu na washukuru CAF kwa maana ya walivyobadili mfumo na kuongeza idadi ya timu za kufuzu. Imetusaidia baadhi ya mataifa madogo madogo kama sisi kupata nafasi pia kushiriki kwenye mashindano haya ya AFCON, kwa sababu waliongeza wigo, waliongeza idadi ya teams kufuzu. Kwa hiyo imetusaidia na sisi walau kupata nafasi ya kushiriki kwenye finals. Lakini kushiriki ni jambo moja, kwenda kushindana ni jambo lingine. Kwa Tanzania mimi sina pressure kabisa, naenda zangu Ivory Coast kuangalia mechi tatu, na naamini tukifanikiwa kupita basi itakuwa ni kudra za Mwenyezi Mungu, tutaweza kwenda mbali zaidi kwenye hatua ya mtoano. Lakini
Wewe umekata za tiketi tatu tu, yani kwa maana kuangalia zile za Congo, Zambia na Morocco.
Na ndio muda ambao nimepanga. Naamini baada ya makundi kama tutakuwa tumefuzu basi tutakuwa ni bonus, lakini kutokana na namna ambavyo tumeona kwa siku za karibuni, unajua timu yetu ya taifa ina wachezaji wengi ambao ni wanatoka nje, sawa, lakini wachezaji ambao wa viwango vya chini, niwe mkweli, kwa sababu mchezaji aliye bora anacheza Europe, anacheza kwenye timu kubwa. Kwa hiyo ukimleta mchezaji anatoka England anacheza semi professional league au anacheza weekends, ligi za weekends, anacheza ligi ya daraja la 6 au daraja la 5, ukitoka kwenye ukiwa unapima kutoka Premier League, Championship, League 2, yuko kwenye anacheza ligi ya 6. Mimi naamini ni mchezaji wa kawaida.
Si umeelewa? Kwa hiyo wakija kwa sababu wamezaliwa au wanaishi Ulaya, ndio hicho kigezo cha kuwaleta kwenye national team hakiwezi kutosheleza kuifanya national team iwe bora. Kwa hiyo utaona tu tofauti wa hizi national teams ambazo zina wachezaji wanatoka nje. Ivory Coast wamemwacha Wilfried Zaha. Senegal wamemwacha mchezaji anacheza Brentford. Cameroon wamemwacha mchezaji anacheza Brentford, ligi kuu hiyo. Manake wamerecruit wachezaji wao wanaocheza nje, idadi imefikia wachezaji 27 na wengine wamebaki wamekosa nafasi.
Amekosa nafasi.
Kwa hiyo ni tofauti na sisi ambao tunawaleta wale tunaenda kuwaokota okota wanaocheza huko Ulaya kwenye ligi za mchangani, si ndio? Na kuwaleta kwenye kuwafanyia majaribio kwa ajili ya kucheza national team. Alafu utarajie kwamba timu ya taifa inakwenda kushindana na mataifa ya aina hiyo, ni ngumu. Lakini kwa sababu ni mpira, inaweza sometimes ziko flukes za hapa na pale, tunaweza tukapata matokeo, lakini yasitupumbaze tukahisi na sisi ni bora, tukahisi na sisi ni tunajua dhidi ya au wengine ambao wametangulia kina Senegal. Kwa hiyo ni sisi kurudi kwenye drawing board na kutengeneza mifumo ya ukweli na uhalisia. Unajua hizi tunatafuta raha za mara moja. Ni kama vile ukienda dukani unaenda kununua Big G. Unanunua Big G, unaitafuna, baada ya dakika 5 utamu unaisha, unaitema. Manake umepata furaha ya muda mfupi, sio? Kwa hiyo ili tuweze kuwa na furaha ya muda mrefu ni lazima tutengeneze mifumo ya kuzalisha wachezaji wadogo na kuwatengeneza kuwapitisha kwenye mifumo sahihi ya kwenda kucheza professional football Europe, ili wawe bora, waje waisaidie timu ya taifa. Sio kwa hii mbinu ya kwenda kuwaokota okota huko Ulaya kwa sababu wamezaliwa, kwa sababu wanaishi Ulaya, basi wakija hapa wataifanya timu yetu ya taifa iwe bora. Aje mchezaji ambaye amezaliwa Ulaya, ana asili ya Tanzania, anatoka Borussia Dortmund, si umeelewa? Anatoka Atalanta Bergamo, anatoka Olympique de Marseille, anakuja anatoka Red Bull Salzburg ya Austria, anatoka kama yule Poulsen ambaye anacheza Leipzig, sio? Ambaye anacheza timu ya taifa ya Denmark. Those, I mean, quality ya namna ile. Ukiwaleta wale hata wanne hapo watano, ukaongezea na hawa kina Mwamnyeto, kina Shabalala, kina Baka, kina Kibu, boss, wanakuja kuongeza thamani. Lakini ukienda kuwachukua wachezaji ambao wanatoka Europe wanakuja, fitness level yao iko chini, na hata ukimcompare na mchezaji ambaye anacheza local, bwana unamuona mchezaji wa local anaonekana ana uwezo. Kwa hiyo sitaki kuamini kama wachezaji ndo wanastahili kuja kuisaidia timu. Hiyo tunatafuta furaha ya muda mfupi na kujifurahisha kwa muda mfupi, lakini kwa muda mrefu hawezi kuwa na tija.